Yes, mtazamaji wa VOT Media, karibu sana tuendelee kuzungumza michezo na wakati huu nakusogezea taarifa kumuhusu mchezaji namba moja wa zamani wa dunia wa tennis kwa upande wa wanawake, Naomi Osaka. Kila mmoja anakumbuka kwamba alikuwa na ujauzito na tayari amefanikiwa kujifungua mtoto wa kike, lakini kuna taarifa ya yeye kurejea katika uwanja wa mapambano kuendelea kucheza mchezo wa tennis. Naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Like, comment, share ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kuwa kwanza kuzipata na kuzinyaka taarifa zetu bila shaka yoyote. Sasa taarifa ni kwamba mchezaji namba moja wa zamani wa dunia kwa upande wa wanawake Naomi Osaka atarejea kucheza tennis katika uwanja wa kimataifa wa Brisbane karibu miezi 6 mara baada ya kufanikiwa kujifungua. Mshindi huyu ambaye anashikilia rekodi pia ya Grand Slam mara 4 ambayo alipata nafasi ya kushinda, raia wa Japani, alitangaza ujauzito wake mwezi Januari, na uzuri ni kwamba tayari amefanikiwa kupata mtoto pia, alifanikiwa kupata mtoto, kwa hiyo amerejea tena katika zama za ushindani. Mchezaji huyo hivi sasa ana miaka 26 na hajacheza kwenye ile ziara ya WTA tangu Pan Pacific Open kule Tokyo mnamo Septemba 2022, lakini kurejea kwake ananukuliwa akisema kwamba nimefurahi sana kurejea katika uwanja wa mchezo na kuja kushindana, alisema Naomi Osaka mara baada ya kutangaza nafasi yeye kuweza kurejea katika mashindano haya. Siku zote napenda kuanza msimu wangu huko Brisbane na siwezi kusubiri kurejea. Brisbane International ni mchuano mzuri sana na utaniweka tayari kwa ajili ya urejeo mzuri msimu wa joto, kwamba napenda sana kuanzia mashindano katika vile viwanja vya Brisbane, kwa maana yale mashindano ya Brisbane International yamekuwa akimpa nafasi kubwa sana ya kuwa katika ubora wake, na mashindano haya ya Brisbane yataanza Disemba 31 na kuendelea hadi Januari 7, yakitumika pia kama tukio kuu katika maandalizi ya michuano ile ya Australia Open kuanzia Januari 14. Kumbuka mashindano ya Australia Open pia hajapata nafasi ya kuchukua nafasi kubwa kuchezwa kutokana na COVID, kwa maana kipindi kile cha uviko 19 haya mashindano ilibidi yasimame, yalisimama kwa muda. Na uzuri ni kwamba waandaaji wa Brisbane International pia wametangaza kwamba Andy Murray, raia wa Uingereza, naye pia atashiriki katika mashindano haya ambayo yatarejea mara baada ya mapumziko kama miaka mitatu hivi yaliyolazimishwa na janga la COVID 19. Andy Murray anasema inafurahisha kuona Brisbane International ikirejea na natazamia sana kurejea, akasema hivyo katika mashindano haya. Huyu anaitwa Andy Murray, naye pia akiwa anazungumza, naye pia anakuwa mshindi pia ama kinara namba moja pia wa tennis kwa upande wa wanaume Andy Murray kipindi hicho. Kwa hiyo hii ni taarifa kumuhusu Naomi Osaka, moja kati ya wacheza tennis wanawake ambao wamekuwa na wakati mzuri kweli kweli kutoka pale Japan. Ameshajifungua, kazi zinaendelea na tutamshuhudia pia kwenye tennis. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlaya. Asante, uwe na wakati mwema.